Pokea ibada ya kijana yule. Yesu, pokea ibada ya mtoto yule. Tazama waku wewe unifinya. Hebu kama unasikia kuna kitu Mungu anafanya, njoo tupige magoti hapa madhabahuni. Kama unahitaji Mungu akufinyange, naona malaika wamejaa hapa, lakini uje umefungua moyo wako.
Kwenye kila eneo kwenye maisha yangu, hilo neno lazima baraka zangu zipenye kupitia hilo lango kuja kwenye ulimwengu wangu wa damu na nyama, wa damu na nyama, wa damu na nyama, wa damu na nyama. Baraka zangu haubaki rohoni, unapita kwenye hilo lango. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa msaada wa Yesu Kristo, Bwana wa majeshi. Mimi ni jeshi lake, mimi ni mwanajeshi wake. Wote waliokaa kwenye malango yangu wakanyagwe sasa, wakanyagwe, wakanyagwe, waachie njia, waachie njia. Yesu, nimewakanyaga. Malaika wakanyagwe, wote waliokaa kwenye malango yangu wakanyagwe, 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 wakanyagwe. Mengine kwa 2025 atakapomalizia mwaka huu kwa msaada wa Bwana Yesu, wakanyagwe, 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 wakanyagwe kwa damu ya Yesu. Waachie mlango wazi, waachie hilo lango, wakanyagwe, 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 wakanyagwe. Mimi ni wakutenda makuu, mimi ni wakutenda makuu, mimi ni wakutenda makuu, lakini lazima au waanguke, waanguke kwenye kila lango, kwenye lango la madirisho yale wazo Mungu alokuumbia duniani. Mungu akukuleta duniani kwamba wewe ukawe wazo la umaskini. Mungu akukuleta duniani kwamba ukawe wazo la magonjwa. Anasema kwa kupigwa kwake umepona. Rapakoria saka yepaparia karanda. Mungu akuleta duniani uwe wazo la mizimu. Mungu akukuleta duniani uwe wazo la anahangaika. Lapakaria kosa alikuja akahangaika akapigwa akatukanwa kwa ajili yako. Rapakoria wote waanguke, waanguke, waangushe, waangushe kwa damu ya Yesu. Hata sadaka za walizozitoa vizazi na vizazi, Yesu kwenye hizo sadaka walizozitoa vizazi na vizazi, wakasema tutakamata hili lango la ndoa kwenye hii familia, upande wa baba, upande wa mama, waangushe, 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 waangushe kwenye hilo lango la ndoa la hiyo familia. Rapakaria lepaporia kata yababaria bakayanda lepaporia bakayanda, hilo lango la uzao waliosema watakamata uzao, waanguke, waanguke, waangushe, waangushe waliosema watakamata mzaliwa kwanza wa kike, mzaliwa kwanza wa kiume, sio mimi. Yesu baba yako ni Bwana majeshi. Lapakaria baina rababoria lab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 ashakataria. Yesu, wanaanguka, wanaanguka, wanaporomoka, wanaporomoka.
Fungulia. Ongea basi nyuma yangu. Mlango ulio wazi, mlango ulio wazi. Hilo ndio neno ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, na ninaamini kwa kuwa Roho Mtakatifu amenipa hili neno na sio mwanadamu. Kuna mtu ambaye Mungu anataka kusema naye na kuna mtu ambaye Mungu atamtoa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Mlango ulio wazi au mlango, maana yake ni ishara ya fursa. Yaani kuna fursa fulani inafunguliwa kwenye maisha yako, kuna hatua fulani inafunguliwa kwenye maisha yako. Labda kuna mahali ulikuwa umezuiliwa usipite, lakini sasa Mungu anaenda kufungua na patakuwa wazi kwamba utaweza kupita. Kwa mlango ni fursa fulani ambayo ulikuwa hauna, lakini ikafunguliwa ili uipate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ufunguo ni ishara ya mamlaka, kwamba amekupa ufunguo, kwamba amekupa mamlaka ya kufungua huo mlango ambao anatamani ufunguliwe. Na ukisoma kitabu kile cha Ufunuo 3 mstari wa 7 na wa 8, tasoma haraka haraka pale ilivyoandika ili niende haraka haraka. Anasema aliye na ufunguo wa Daudi, sema aliye na ufunguo wa Daudi.
Yeye mwenye kufungua, naomba useme nyuma yangu kwa nguvu. Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afungaye wala hapana afunguaye. Anasema aliye na ufunguo wa Daudi. Unajua Yesu Kristo ndo alikuja akiwa na ufunguo wa Daudi. Kama Yesu ndo alikuwa uzao wa Daudi, unajua eh? Alikuja kama uzao wa nani jamani?
Daudi.
Sasa akaja na ufunguo. Akisema wa Daudi anamaanisha ametokea kwenye shina au kwenye uzao wa Daudi. Alafu jamani, tumejifunza kuhusu kuliamini neno la Mungu. Kwa hiyo na mimi ninavyozungumza hapa, kuna jinsi mnanisikiliza kwa jicho la ndani na kwa sikio la ndani. Amnisikilize tu kama walokole waliozoea neno, bali mnanisikiliza katika ndani na katika imani. Tumejifunza sana kuwa na imani na neno la Mungu ili uweze kuona matokeo. Ndio kazi kubwa tunaifanya mahali hapa karibu mwezi wa pili huu. Kwa hiyo mimi nakwambia chochote ambacho nakisema kilichoandikwa kwenye Biblia, cha kwanza kiamini kwa 100%. Wala usikiwekee dauti, usikiwekee dauti kabisa. Anasema haleluya. Mstari wa mlango wa mstari wa 8. Tazama, sema tazama. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Anasema ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Nawe umelitunza, sema umelitunza neno langu, riba sikata kulikana jina langu. Kinachosababisha ule mlango ufunguliwe ni kwa kuwa nimelitunza neno la Mungu. Nimelichukua nikalitunza ndani ya moyo wangu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lake nisije nikamtenda dhambi. Kwa hiyo kwa sababu ya neno, yani kilichosababisha yeye anipe mlango uliofunguliwa ni kwa sababu kwanza nimeweza kulitunza neno lake, nimeweza kuzitunza ahadi zake. Alisema mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Nimelichukua nikalitunza ndani yangu. Alisema sitakuwa chini, katakuwa juu. Nikalichukua nikalitunza ndani yangu. Akasema mabaya hayatanipata wala tauni haitakaribia hema yangu. Nikalichukua nikalitunza ndani yangu. Akasema mimi ni rungu la Bwana na silaha zake za vita, na kwa mimi nitavunja-vunja mataifa. Nikalichukua nikalitunza ndani yangu. Akasema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakao ni hukumu utahukumiwa kuwa ni mkosa. Nikalichukua nikalitunza ndani yangu, nikalitunza ndani yangu, nikalitunza ndani yangu. Anasema mwenye haki atastawi kama mtende. Nimelichukua hilo neno, nimelitunza ndani yangu. Ninajiona nikistawi kama mtende, ninajiona nikienda viwango Mungu anavyotaka. Nimelitunza ndani yangu. Kwa kuwa umelishika neno langu, hata pamoja na kuwa na nguvu kidogo, lakini ukalitunza ndani yako. Baada ya kulitunza neno, anasema tazama, mandarabasikata. Yaani Mungu ameamua kunipa mlango uliofunguliwa. Yaani Mungu ameamua kunifungulia mlango. Yaani Mungu ameamua kuweka wazi yeye kama Mungu. Na Mungu akisema ndio, hakuna kusema hapana. Na Mungu akifungua hakuna wa kufunga. Na Mungu ndio mwenye maisha yangu na ndiye anajua njia zangu. Hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Anaelewa hatua zangu zinatakiwa kwenda wapi. Kwa hiyo amenipa mlango ulio wazi. Hakuna kizuizi, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna kibwengo, hakuna mzimu. Kuna saa unapita kwenye vitu vizito. Kuna saa unapita jangwani. Kuna saa unapita gizani. Kuna saa unapita mahali ambako ni kama vile unaachwa mwenyewe, lakini bado kulikana jina la Bwana, ukukana ile neema ya Mungu kwenye maisha yako. Kuna saa nilikuwa napitia mambo mazito, kuna saa napitia mambo magumu, kuna saa napitia vikwazo, kuna saa nakutana na kuta zilizosimama mbele yangu, lakini pamoja na hayo yote sikulikana jina la Bwana. Kwa hiyo amenipa mlango uliofunguliwa mbele yangu na hakuna atakayeufunga. Sikiliza ardhi, sikiliza anga, sikiliza maji, sikiliza hewa. Leo Bwana amenipa mlango uliofunguliwa mbele yangu na hakuna atakayeufunga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma ile Isaya 22 mstari wa 22, anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka mabegani mwake.
Mandarabasika yanda. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi. Nyumba ya Daudi ni ule uzao wa Yesu. Uzao wa Yesu ni pamoja na mimi Lightness. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka mabegani mwake. Yeye atafungua wala hapana afungae, naye atafunga wala hapana afunguae. Ili neno la kinabii limekuja kwa anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi. Isaya alikuwa anatabiri kwa habari ya Yesu. Miongoni mwa manabii ambao Mungu aliwatumia kumtabiri sana Yesu kwa ule uwezo wake na nguvu zake ni pamoja na Isaya. Anasema tena baada ya kusema zile roho saba zitakazokuwa juu ya Yesu, ya kusema kwa habari ya Yesu, akaja akasema na ufunguo wa Daudi. Unajua maana ya ufunguo? Mamlaka, ule uwezo wa kufungua vitu utakuwa mabegani mwake. Anasema naye chochote atakachofungua hakuna atakayekifunga, atakachokifunga hakuna atakachokifungua. Na leo Mungu amenipa huo ufunguo wa nyumba ya Daudi kupitia Yesu Kristo. Nimepokea huo ufunguo, nimeupokea huo ufunguo, nimeupokea huo ufunguo, nimeupokea huo ufunguo. Malango yangu yamefunguka, malango yangu yako wazi, malango yangu yako wazi, na ufunguo wa nyumba ya Daudi uko kwenye mabega yangu. Bwana amenipa. Alipokufa akafufuka, akuondoka na ule ufunguo, aliniachia mimi Lightness ule ufunguo aliopewa ambao shetani alikuwa ameuchukua kwa habari ya uzima wangu, kwa habari ya baraka zangu, kwa habari ya maisha yangu. Yesu Kristo akashuka kuzimu, akauchukua ule ufunguo wa nyumba ya Daudi, akapanda duniani, akanikabidhi, akasema, chukua funguo mwanangu, lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, utakalolifungua na mbinguni limefunguliwa. Leo Mungu ameweka mlango
Hivyo vitu. Lakini niliposoma hapo wakati mchungaji anaongea nikapata nani ufunguo kwamba kumbe ule ufunguo wa kwenye ni huko mabegani. Ukienda kwenye Isaya 9:6 anasema tumepewa mtoto mwanaume na nini? Uwezo wa kifalme utakuwa mabegani. Kwa maana yake ufunguo ni uwezo, ni mamlaka. Haleluya. Yesu alipoondoka akasema duniani siondoki na hii mamlaka. Nafanyeje? Nawapa. Ndio maana mambo yenu mbona vitu vyako yani ukitaka utusue mpaka yani unasema mbona ni vita vita. Haleluya. Mwambie jirani yako ni kwa sababu baba yako ni Bwana wa nani? Wa majeshi. Kuna ile Zaburi ya 60 mstari wa 12 nasema kwa msaada wa Bwana tutatenda nini? Ni kwa nini? Hiyo kipengele ndio ikanishangaza. Kwa maana yeye atawakanyaga nani? Yaani ili mimi nitende makuu lazima wawepo watu wa kufanyaje? Wakanyagwe. Ndio maana asili yako ulikotokea ni kivita vita. Yaani wewe haitoshi. Kwenye Luka 2:34 Simeoni ambaye aliambiwa hutakufa mpaka umuone Yesu. Yesu alipozaliwa mama yake amemleta kanisani namna hii. Simeoni akampokea, akawabariki, akawaambia, tazama huyu amewekwa kwa ajili ya kuanguka na kuinuka kwa wengi.
Na kuinuka wengi. Salika.
Yaani ili wewe uinuke, haleluya, kuna lazima wafanyaje wengine? Kwa sababu asili yako ulikotokea ni Bwana wa nani? Wa majeshi. Kwa hiyo mambo yako lazima yawe ni ya kinini? Ni ya kijeshi jeshi. Haleluya.
kwenye mafanikio yangu, kuelekea kwenye ndoa yangu, mlango ulio wazi utakaoniingiza 2025, ninaingia kwenye malango yaliyo wazi 2025. Sikia, najua wewe ni lango, ndio maana ni mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Lango la 2025 kwangu leo limefunguliwa na ufunguo wa Daudi. Lolote litakalolifungua 2025 limefunguliwa. Limefunguliwa na ufunguo wa nyumba ya Daudi utakuwa mabegani mwake. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, jemedari wa vita, lolote litakalolifungua limefunguliwa. Mungu alipokuwa anasema na mimi, aliniambia waambie hili neno linahusu mwaka wanaoendea, mwaka wa 2025 wanaoendea. Mungu akaniambia unapoingia mwaka mpya huwa kuna lango kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio maana kuna watu wanaingia mwaka, lakini kwenye ulimwengu wa roho bado wako kwenye miaka iliyopita. Mwaka, lango la mwaka halijawaruhusu waingie kwenye majira na baraka ya ule mwaka. Lakini Yesu Kristo akasema, kwa sababu ya maombi haya, kwa sababu ya kujitoa, kwa sababu ya kufunga, kwa sababu ya sadaka, ameweka lango lililo wazi. Na hii haihitaji ushabiki, inahitaji kuelewa kwamba malango yangu yapo wazi. Hahitaji kuwa na hela ndio uamini. Hahitaji kutiwa moyo ndio uamini. Hahitaji kusisimuliwa ndio uamini. Yaani imani ni kuwa na uhakika. Faith is having assurance of the things hoped for. Lango lako limefunguliwa. Hata kama unapita kwenye umaskini, lakini unasema kwa habari ya uchumi wangu, Bwana amenipa mlango ulio wazi. Sitaki kujua nini kinaongea nini kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya afya yangu, kwa habari ya biashara yangu, kwa habari ya ndoa yangu. Bwana amenipa mlango ulio wazi. Mimi nachokiona ni mlango ulio wazi. Mimi sioni mizimu, mimi sioni mapepo. Maana Yesu Kristo alisema yeye akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Maadamu mtu atakula maneno ya kinywa chake, kwenye Methali anasema mtu atakula matunda ya kinywa chake. Na mimi nimekataa kula matunda ya negative. Ninachokisema, Bwana amefungua mlango ulio wazi. Kinywa changu kikiongea, maisha yangu yatafuata. Maana ni kweli, neno lake ni amina, neno lake ni kweli. Hahitaji msisimko, hahitaji mitikisiko, hahitaji kushawishiwa, lakini lazima uamini ya kwamba Bwana amefungua mlango ulio. Haleluya, haleluya! Mlango ulio wazi, mlango ulio wazi. Alafu hebu fikiria Mungu akifungulia mlango, amekaa pale kama mlinda mlango. Unajua mtu akifungulia mlango anakaaga pale, anaangalia ukitoke na kuingia. Hivi niambie nini kinapita hapo? Ndio maana acha badilisha mindset rafiki yangu. Acha kuwa mlokole mjinga. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ufunguo ambao ni mamlaka, neno lake. Unapolitumia neno huo ni ufunguo wa kufungua. Unapolitumia neno huo ni ufunguo. Umenielewa? Sasa wengine hata funguo hamna. Hata unazo ni chache. Hazitoshelezi vyumba unavyotaka kuingia. Maana vyumba unavyotaka kuingia ni vingi mno. Vingi na funguo unazo mbili tu, moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguo ni mamlaka. Hakuna mlango ambao una ufunguo. Hakuna mlango ambao una nini? Yaani wewe ndio unatakiwa kufungua wewe. Yaani Mungu anakutumia wewe. Anaposema Bwana amefungua, maana yake kupitia wewe. Ile imani iliyoko ndani yako ndio inayofungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na malango yangu, sema na malango yangu yatakuwa wazi daima. Sema daima. Hayatafungwa mchana wala usiku. Imagine Mungu ameapa kwamba mama nani, hutafungiwa mchana wala usiku, labda uamue. Ni wewe kuamua kuona kwamba kumefungwa. Lakini Mungu mlango aliofungua ulio wazi, ambao amepewa ufunguo wa nyumba ya Daudi. Haya malango yeye anasema kwamba malango yatakuwa wazi, malango yangu mimi Lightness. Ulimwengu wa roho, kutoka kwenye ulimwengu wa mwili kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu kinaitwa lango la kutoka rohoni kwenda mwilini, kutoka mwilini kwenda rohoni. Kuna exchange hapo katikati. Wewe ni roho, unakaa ndani ya mwili. Sasa hapo katikati ya roho yako na mwili wako kuna kitu kinaitwa lango. Unapita kutoka mwilini unaenda rohoni. Vitu vinapita kutoka rohoni vinakuja mwilini. Na tunaambia tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa hizo baraka ili zitoke kule rohoni ambazo tayari tulishabarikiwa, zije lazima zipite kwenye kitu kinachoitwa lango. Sema lango. Umeelewa? Kwa hiyo kama lango lina shida, kama lango limefungwa, kama lango lina watesi wamezuia, unaweza usipate ile baraka yako. Na hilo lango linatakiwa na ufunguo sasa, ambao ni neno la nani? Ni neno la nani? Ndio maana tumewafundisha kuomba kwa neno. Haleluya. Ukisoma ile Mathayo Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtapewa. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuta utaona, lakini bisha, knock. Huwezi kubisha mahali, unaweza kubisha mahali ambapo hamna mlango. Maana kubisha maana yake kuna lango, kwamba kuna lango linatoa vitu rohoni kuleta mwilini, mwilini kupeleka rohoni. Sasa ukishaomba, ukishatafuta, knock, hilo lango la ulimwengu wa roho liachilie liwe wazi, ili vitu ulivyopewa, sema ulivyopewa. Wakati umeomba ulipewa, lakini rohoni. Ulipoomba afya ulipewa rohoni. Ulipoomba utajiri ulipewa rohoni. Ulipoomba ndoa ulishapewa ndoa rohoni. Kama vile Adamu na Eva waliunganishwa kwenye Mwanzo 1 kwenye ulimwengu wa roho, wakaumbwa. Mungu akamfanya mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, akawabariki wakazae. Lakini hatuwaoni wale watu katika ulimwengu wa damu na nyama. Ila kwenye Mwanzo 2 alichukua sasa mavumbi akamuumba Adamu wa mavumbi. Maanake kwenye ulimwengu wa roho alishamtengeneza Adamu. Tayari Adamu alikuwa ana exist. Haleluya. Hiyo ndio ombeni nanyi mtapewa. Unapoomba kitu kinaachiliwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kikishaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, unaingia hatua ya pili ya kutafuta. Kimeachiliwa wapi? Unatafuta neno la kupulu kile kitu kutoka kule kilipo kije wapi? Una search. Ukisha search sasa, bisha. Lile neno la kusaidia kufungua mlango. Kile kitu kinatoka rohoni, kinakuja mwilini. Anasema kwenye Isaya 55:11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu na kufanikiwa katika mambo yote. Sema yote. Mungu afanikishagi nusu, anafanikisha kwa yote lilotumwa. Neno la Mungu halirudi bure, linatimiza mapenzi. Sema mapenzi. As long as uombe sawa sawa mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu wewe uwe na ndoa, ni mapenzi ya Mungu ubarikiwe, ni mapenzi ya Mungu hicho kipawa na hiyo karama aliyoweka ndani yako ifanye kazi. Maana sio ulijichagua, ni alikuchagua, sio ulijiwekea, ni alikuwekea. Akasema sio nyewe mlionichagua, bali ni mimi niliowachagua, ili mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa sana. Wale aliowajua toka asili akawachagua toka asili, akawafananisha na mwana wa pendo lake. Hey! Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Watoto wa Mungu lazima tupigane, yani tuwe mambo yetu ya kivita vita. Nikagundua, nikasikia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tulipotokea, yani baba yetu anaitwa Bwana wa majeshi.
Amen.
Sasa Bwana wa majeshi haizi zaa nani samaki wa kwenye maji. Bwana asifiwe. Bwana wa majeshi lazima azae majeshi. Lazima azae mwanajeshi. Haleluya. Haleluya. Wana wa Israeli walipotoka Misri, haleluya, Biblia inasema usiku ule majeshi ya Bwana yakatoka. Kwa hiyo kumbuka, wewe lazima upigane na lazima ushinde, kwa sababu